Mdada aliyekuwa na ndoto za kuwa msanii mwenye ushawishi mkubwa Afrika Mashariki na Kati ameendelea kuprove na kuonesha ubunifu wake and uniqueness kwenye tasnia ya mziki Tanzania. Let's take you back from techno on the stage to the present time akiwa mwanamama, a wife to one of the best rappers, Billnass, and the CEO of her own record label. Stick with NANDY, the African Princess, ndani ya The Lyric Insider.
Ya mapenzi yamenishika swa sande nini navyompenda huyu hapa. Yo yo, it's your girl NANDY, the African Princess. Niko ndani ya Lyric Insider.
The journey of NANDY kutoka on the stage, kutoka techno on the stage mpaka sasa hivi, ni advice gani ungempa NANDY yule wakati sasa hivi wewe uko hapa and you want to tell her exactly what it is the future holds?
Kitu ambacho ningemwambia NANDY yule wa zamani ni kumpongeza. Kiukweli ningempongeza kwa hatua ambayo amepiga na focus aliyoiweka kwenye muziki wake mpaka alipofikia hapa sasa hivi. Hii haikuwa kazi rahisi. Yeah.
Ni vitu gani lyrically ambavyo ulitaka kuvibadilisha katika mziki wako na ili uongeze motisha au niseme ku inspire watu ambao wana kuangalia wewe?
Nilikuwa nazingatia sana, unajua kila muziki una wakati wake. Nilikuwa najaribu kwenda na wakati. Najua kabisa sasa hivi muziki huu ndo ambao watu wanawapa sikio na nafuatisha hivi. Yani nilikuwa kitu ambacho nilikuwa nakifanya ni kwenda na wakati na kile ambacho watu wanakihitaji kwa muda huu.
Watu gani waliokuwa na mchango mkubwa kwenye safari yako na ungependa kuwashukuru?
Na kumshukuru sana marehemu Boss Ruge, and napenda kumshukuru Banana Zorro, and kwa sababu yeye ndo alionilea kwenye bendi yake ya almost like miaka miwili, and na watu wote na media zote na blog zote ambazo zilikuwa zinanisupport.
NANDY Festival ilitukatikia katikati and of course we knew exactly what was the reason, lakini this time around tutasikia tena mambo kuhusu NANDY Festival na itakuwa ni Tanzania peke yake au we're gonna go outside the borders?
Itakuwa Africa. Tutaanza Africa and then tutaenda international.
Falling ni video moja kali, lakini hamna mtu aliyekuwa na expect kitu ulichokifanya kwenye hiyo video. What was the motive behind it?
Kuwa na kitu cha tofauti, kitu ambacho ni kijatabirika kabisa, and tumefanikiwa. Very hard kwa sababu ile ni dampo, kuchafu, vyupa, yani kila kitu, lakini tumefanikiwa kufanya.
Speaking of falling, let's do a lyrical breakdown for your new song. Twende.
Okay, oh baby umenikamata, your eyes on me. Oh baby umenikamata, your eyes on me. Yani mpenzi wangu, yale mahusiano yetu yamenifanya niwe to bond na macho yake yote yako kwangu mimi. Kwa moyo kuna matata, usheka kambi. Yani kwenye moyo wake hana wasiwasi na mimi, kashalikita, nikaeka kambi. Hauna baya, hauna kona, hauna dhambi. Hana mabaya, hana kona kona, michepuko, hana dhambi, yani kanyoka. Mtazame usoni, my one and only. Anitazame usoni, my one and only. It's like we sing it, yani ni kama tunaimbiana mimi na yeye. Kwa niangalie usoni, my one and only ni wa kwangu peke yangu. Nime falling kwa penzi lako shatatata. Nime falling ni kwamba nimeshakupenda, yani nina mapenzi juu yako. Nime falling kwa penzi lako nishadata. Unajua maana kudata? Yani kwa penzi lako yani I'm complete, yani nimeingia mazima. When nime falling kwa penzi lako nishadata. When you call me, sauti yako inanikamata tata. Unaponipigia simu, sauti yako ninavyoisikia inanifanya nizidi inanikamata na kwa attention. In the morning nacheza rumba chaka cha cha cha. That means in the morning me and him we are doing some shit.
Okay.
Yes, and you know me when I'm falling, na unanijua nikiwa napenda nilivyo.
Yuda ilikuwa inamwongelea nani hasa? Kwa sababu ni kama umemnyosha Yuda. Hebu niambie issue ilikuwaje hapo?
Nimemnyosha wangu Yuda. Yuda si unajua vigeugeu, yaani nilikuwa na mwanaume ambaye alikuwa hajanyooka akanigeuka. Kwa hiyo nimepata mwanaume sasa hivi ambaye amenituliza. Kwa hiyo nimemnyosha wangu Yuda, vyake vitamu navyo.
Well, African Princess ametuonyesha that you can be gentle lakini tough on the inside. So hey, thank you so much Nandy for coming through. Lakini pia ni kushukuru wewe kwa kuangalia Lyric Insider leo. I'm your girl Noreen, of course, as always. Unaweza ukanicheki kwenye Instagram page yangu @NoreenToHarry. Kingine ni kwamba una like, una comment, una share, una subscribe kwenye channel yetu ya CLOUDSMEDIA. Make sure kwamba unagonga ile alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification pindi tunapo upload content. So, until next time, ni nani ambaye atakuwa kwenye high chair ya Lyric Insider? Anyway, I'll leave that to you. Ciao.